في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العلي العظيم. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika khutba ya jana tulizungumza kuhusu salafu salih, tukazungumza endapo tutahitaji kutafuta watu wema wakawa ndiyo mwongozo wetu, kama ambavyo alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mwongozo kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kiigizo chema kwenu nyinyi. Endapo mtahitaji kuwa na watu wema, endapo mtaona umuhimu wa kuwa na watu wema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uhu, ikiwa nyinyi mwasema kweli mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nipendeni mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, liadullakum ala Allah, ili nipate kukupelekeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sharti la kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unalazimika kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili uweze kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti hili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliliweka ndani ya Qur'ani kulisimamisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili tuweze kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili awe ni kiongozi wetu, tukapewa sharti tukiwa tampenda Mwenyezi Mungu basi tumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukirudi ndani ya Qur'ani, majukumu ya umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam halikuwa swala la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye kama yeye, kama Qur'ani inavyotuambia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotimiza dini ya Kiislamu, alipopeleka ujumbe ukafika katika umma, Waislamu wakawa hivi walivyo leo, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaulizwa na watu, tukulipe nini baada ya kufanya kazi nzito uliyofanya? Tuna jukumu gani sisi la kukufanyia wewe baada ya kufikisha Uislamu hivi ulivyofikisha? Tukaishi kwa amani, tukawa watu wa Mwenyezi Mungu, tukawa tuko katika njia ya Mwenyezi Mungu, tukawa tuko katika himaya ya Mwenyezi Mungu, tukawa tunafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu, tukawa tunaishi maisha yanayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuna majukumu gani? Tukufanyie nini? Tukupe ujira gani? Tukulipe kitu gani? Jibu la swali hili hakujibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama tunavyojua, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake isipokuwa ni wahyi utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika maswala mazito kama haya. Ni swala zito kuwalipa umma wa Bwana Mtume sallam, kumlipa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Bwana Mtume ameupandisha levo, umma ambao Bwana Mtume ameupandisha daraja mpaka Mwenyezi Mungu akasema kuntum khaira ummati, nyinyi ni umma bora. Sasa umma huu wataka kumlipa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watamlipa nini mbele ya mambo mazito aliyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul la as'alukum alayhi ajran, msiwe na wasiwasi. Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul, wajibu hao, waambie, la as'alukum alayhi ajran, sikutakeni nyinyi malipo ya aina yoyote isipokuwa na majukumu, lakini ujira wa aina yoyote siutaki. Illa almawaddata fil qurba, isipokuwa kinachotakiwa ni nyinyi kuwapenda watu wangu wa karibu. Nyinyi muwapende watu wangu wa karibu kama ambavyo mlivyokuwa mwataka kweli nyinyi kumpenda Mwenyezi Mungu, na iwe nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu, mlishurutishwa kunifuata mimi, na mimi ujira wa malipo yangu ni kuwapenda watu wa nyumba yangu. Kauli si ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isipokuwa ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupendwa watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akilitambua hilo katika maisha yake. Alipoishi alikuwa analitambua hili. Sahaba mmoja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiitwa Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr alikuwa ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahaba huyu anasema, mimi nilipata kazi, nguvu ya ziada, nilipata tabu ya kumtafuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa ni farigh, hana mtu wa aina yoyote, hana mtu wa aina yoyote, ili niweze kupata wosia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa masikio yangu. Abu Dharr anasema nilifanya kazi hiyo nzito. Anasema siku moja nikamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko msikitini, wa Aliyun bijanibihi jalis, na Ali akiwa pembeni amekaa. Abu Dharr akaona hii ndio fursa ya pekee. Kuwepo Ali peke yake hakunizuii mimi kupata wosia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo faragha nilokuwa nikiitafuta nadhani ndio itakuwa ni faragha hii. Siwezi kupata faragha ya Ali kutengana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi Abu Dharr akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ausini biwasiyatin yanfa'uni Allahu biha fi dunya wal akhirah, nahitaji unipe wosia, wosia ambao nitanufaika kwa wosia huo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na kesho akhera, nitafaidika na wosia huo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, wa inni musika biwasiyatin yanfa'uka Allahu biha fi dunya wal akhirah, na mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nitakupa wosia, wosia ambao utanufaika kwa wosia huo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Duniani na kesho akhera. Abu Dhari akisubiri wosia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Aba Dhar, ewe Abu Dhar, ubudu llaha kaannaka tarah. Wosia wa kwanza, muamini mwenye muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona. Mwabudu Mwenyezi Mungu haqqa al-ibada, ibada ya kweli. Kuna watu wanaabudu kama anavyosema Al-Imamu Jaafar Sadiq, wanaabudu ibada sawasawa na kufanya biashara. Ile ibada anayoifanya, vitendo anavyovifanya haviendani na moyo wake, kama amekuja tu. Sasa Abu Dhari anaambiwa an ta'budu Allah kaannaka tarahu. Usia wangu wa kwanza, muabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Fa in lam takun tarah, ikiwa humuoni, fa'lam annahu yarah, basi jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Kisha wasia wa pili akamwambia, antu'mina bi, uniamini mimi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usia wa tatu akamwambia, wa antuhibba ahla baiti, na uwapende watu wa nyumba yangu. Sasa kuwapenda ni vipi? Ili pasiwe na tatizo, Abu Dhari asiulize baada ya hapo, akafafanua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, fa inna Allaha ja'ala ahla baiti fi ummati kasafinati Nuh. Tambua kwamba ewe Abu Dhar, Mwenyezi Mungu amewafanya watu wa nyumba yangu katika umma wangu ni sawasawa na jahazi la Nuhu. Wakati wa Nuhu sote tulisoma tafsiri za Qur'ani, tukasoma Qur'ani na aya za Qur'ani, twambiwa waliopanda jahazi la Nuhu ndo walisalimika kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ambao hawakupanda hawakusalimika kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia Abu Dhar, inna Allaha ja'ala ahla baiti, si yoyote, hakika Mwenyezi Mungu amewafanya watu wa nyumba yangu fi ummati, katika umma wangu, kasafinati Nuh, kama vile jahazi la Nuhu. Mamrakiba hanasha, aliyelipanda jahazi la Nuhu aliongoka, na atakayeshikamana na watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ataongoka. Waman takhallafa anha ghariqa wa na alienda kinyume na jahazi la Nuhu aliangamia, na atakayeshikamana na atakayeachana na ahlul baiti na alayhimus salam, naye pia ataangamia. Ukifungua katika hadithi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadithi hiyo hiyo, katika hadithi kitabu Mustadrak al-Hakim, kitabu Maarifatu Sahaba, kuwajua masahaba, hadithi imepokewa kutoka kwa an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, an-nujumu amanun li ahli al-ardi min al-gharq, nyota zilikuwa zikiwalinda watu wakati ule na kuangamia. Wanapoona nyota fulani wakitambua baada ya muda mfupi patakuja gharika ya mvua. Kwa hiyo wanajihadhari kubaki katika nyumba zao ili wasijeangamia kwa kuiona nyota ile. Walipokuwa wakiona nyota fulani watambua.
Msimu wa njaa utatokea muda wowote. Basi wakichukua mazao na kuyahifadhi katika nyumba zao kujiandaa na mtihani wa njaa utakaokuja. Namna hiyo walikuwa wakiongoka kwa nyota. Walaysa bimujarradu nash, na haikuwa nyota tu kama vile nyota tu yoyote walikuwa wakiitizama basi waongoka. Hapana, ilikuwa baadhi ya nyota wanapoziona basi huongoka kutoka katika tabu. Kama kuna tabu wanajiandaa kutokana na tabu ile, wasije wakaingia katika matatizo yale. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, nyinyi sasa mko katika umma wa Kiislamu, nyinyi sasa ni Waislamu, watu wameendelea. Akasema wa ahlu baiti, na watu wa nyumba yangu, amanu li ummati min al-ikhtilaf, na watu wa nyumba yangu ni ngao pekee na ni chombo pekee chenye kuwalinda watu kutokana na tofauti. Mkiwafuata Ahlul Bait na alayhimussalam, hamwezi kuwa na tofauti, kwa sababu wao wenyewe kama tulivyosoma jana katika hadithi, ni ahadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd, hawatotofautiana watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani mpaka siku ya Kiyama. Hakuwezi kuwa na ikhtilafu mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo na nyinyi maadamu wao hawatotofautiana na Qur'ani mpaka siku ya Kiyama, na nyinyi pia mtakaposhikamana na watu wa nyumba ya Bwana Mtume hamtotofautiana mpaka siku ya Kiyama. Fa idha khalafatuha qabilatun min al-arab, lakini pindi likatokea kabila katika Waarabu likaenda kinyume na nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, natija, matokeo yake, mwisho wake, mwenendo wake, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ikhtalafu, ni lazima watatofautiana. Wa idha ikhtalafu, na watakapotofautiana moja kwa moja, fasaru hizba ibilisi, watakuwa ni kundi la shetani, kwa sababu watu wa Mwenyezi Mungu hawatofautiana. Kwa hiyo wakienda kinyume na nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabila lolote katika makabila ya Waarabu, basi moja kwa moja kabila hilo litakuwa litatofautiana na mwisho atakuwa ni miongoni mwa vikundi vya Ibilisi. Hadithi hii kama ilivyo ni hadithun sahihul isnad, lakini shekhe anasema lam yukhrija, Bukhari na Muslim hawakuitoa. Pengine kuna swali ambalo ni la muhimu sana, ili swali kusaidiana. Wengi wanauliza, nadhani wanafikiri katika vichwa vyao, kwa nini mara nyingi pengine mimi hupenda kusoma kitabu Mustadrakul Hakim? Kwa nini mara nyingine napenda kusoma kitabu Sahihi Muslim? Kwa nini mara nyingine napenda kusoma kitabu Bukhari? Ni kwa nini? Jua kitabu Bukhari na Muslim ni vitabu vina levo yake katika umma ambao tuliopo sasa duniani. Wa Bukhari ni wengi mno, wa Muslimu ni wengi mno, na wakavipanda vitabu vile vilipandishwa levo, vikapandishwa levo ya juu, na ndio maana Mustadrakul Hakim yeye kitabu chake kinaitwa Mustadrakul Hakim, kwa maana istadraka ma fatahu Muslimu wa Bukhari, amekikusanya na amekipitia kila ambacho alichokiacha Muslimu na Bukhari, wa ala shurutihima, na kwa masharti ya Bukhari na Muslim. Bukhari mpaka hadithi iwe sahihi iweze kuingia katika kitabu chake ni lazima ana masharti yake mawili. Sharti ya kwanza ni almuasara, Sharti ya pili ni imkanu liqa. Kwa hiyo haya masharti mawili yanapotimia ndo hadithi yaingia katika Bukhari. Muslim yeye akasema hapana, sharti langu ni kati ya mawili ni moja. Basi hadithi yoyote itakapoingia katika sharti moja kati ya hayo mawili itaingia katika kitabu changu Muslim. Sasa yeye maadamu kuna masharti ya hadithi kuingia katika Bukhari, kuna masharti ya hadithi kuingia katika Muslim, fastadraka tilka alahadith, akazifanyia istidraki na akazikusanya zile hadithi zilizotimiza masharti ya Bukhari na Muslim, akazikusanya katika kitabu chake akakiita Mustadrakul Hakim. Kwa nini afanye istidrak? Kwa nini afanye istidraki katika vitabu vya sahihi Bukhari na Muslim? Kwa nini akusanye hadithi zilizoachwa na Bukhari na Muslim na aache hadithi za vitabu vingine? Ukitizama katika vitabu cha Bukhari na Muslim kinazungumzwa hivi, kitabu Bukhari, yani tunafunzwa kwamba kitabu cha Bukhari na Muslim Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakitambua kwa maana nyingine. Kitabu hiki wanasema kinatambuliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nitataja kisa cha kitabu hichi kuonekana kinatambuliwa, kisa ambacho kimepokewa kutoka kwa Sheikh Muhammad Sadiq an-Najmi ambaye ana hichi kitabu chake kinaitwa Adwa'u ala Sahihain. Katika ukurasa wa 78 amepokea kisa hichi. Hichi kisa amekipokea kutoka kwa Sheikh At-Tamwisi. Huyu shekhe siku moja, lamma zara qabra an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alizuru kaburi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa saala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuuliza swali pale kaburini, akamuuliza swali Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia hal ma warada fi sahihi al-Bukhari wa sahihi Muslim min alhadithi sahihun wa yajuzu li an uhadditha dhalika anka, je, yaliyopokewa katika Bukhari na yakapokewa katika Muslim katika hadithi hizo za kwao ni sahihi na yajuzu, yafaa mimi kukuzungumzia ewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia hadithi za Bukhari na Muslim? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, naam, ndiyo. Innahuma jami'an, hakika viwili hivyo, sahihani, ni vitabu viwili. Wahadithu anni ma warada fihima, na nizungumzie mimi kwa hadithi zilizopokewa katika Bukhari na Muslim. Kwa maana nyingine, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinazopatikana katika Bukhari na Muslim ni hadithi ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa maana nyingine anazitambua. Kwa ndio maana Mustadrakul Hakim, bwana wa kitabu hichi, akaamua kukusanya kila hadithi iliyotimiza masharti ya Bukhari na Muslim, na kisha mwisho wa taaliki zake anasema siku zote walam yukhrija, kwamba Bukhari na Muslim hawakuzitoa, lakini hadithi hizo ni sahihi. Kwa hiyo hadithi ya umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kusalimika na kutoweka ikhtilafu, masharti ni kurejea kwa watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hadithi hiyo ni sahihi hata kama Bukhari na Muslim hawakuitaja, lakini Mustadrak al-Hakim anasema ni hadithi sahihi kabisa kwa mujibu wa masharti ya Bukhari na Muslim.
Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakutoa tu kauli kuhusu watu wa nyumba yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kauli tu moja kwa moja kuhusu watu wa nyumba yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliamrishwa kuanza kutekeleza majukumu. Majukumu yaanze pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoteremshiwa aya nzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, ya ayuha rasul, ewe mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbika, fikisha kile kilichotoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al, ikiwa hutofanya jukumu hilo, fama ballaghta risalata, miaka yako yote uliofikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni bure. Hukufanya chochote, hukufanya kazi yoyote, hukutenda chochote toka ulipoanza kufikisha Uislamu mpaka ulipofikia leo katika hija yako ya mwisho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, usipofanya kazi hiyo, maana yake hukufanya kitu chochote. Aya ina masharti yafuatayo. Uzito katika aya hii una vitu vitatu. Uzito wa kwanza kuitwa ya ayuha rasul, kwamba tanaba, zingatia, kuwa makini, amua, elewa, kuna mazingatio. Ya ayuha rasul. Kisha balligh ma unzila ilayka min rabbika, fikisha kilichotoka kwa Mola wako. Jambo la kwanza alokuwa akiyafikisha yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapo nyuma hayakutoka kwa Mola wake. Sasa ilila leo ni lipi lenye uzito mkubwa hivyo kiasi cha kwamba sasa iwe kwamba hili lizingatiwe kwamba limetoka kwa Mola wako? Ni nukta nyingine ya kuzingatia. Yote yalopita yametoka kwa Mola wako, lakini kwa hili na kutamkia kwa lafzi yangu, wa in lam tafa'al, karina ya tatu, fama ballaghta risala, ikiwa hukulitenda hilo, basi zingatio lingine ukumbuke kwangu mimi hukunifanyia kazi yako. Kazi ya Mwenyezi Mungu niliyokupa ewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yangu niliyokupa utakuwa hukuitimiza kwa kutokufikisha tu jambo hilo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu aliyeishi na masahaba zake, ni mtu aliyeishi na watu wale katika maisha yake yote mpaka hija ya mwisho. Anawaelewa masahaba zake vizuri, anawatambua wanafunzi wake vizuri, anaelewa uwezo wa upokeaji wa wanafunzi wake vizuri. Lakini tatizo ni nafsi. Nafsi ni sala lililoanza min Adam, toka kwa Adam mpaka ulimwengu wa sasa. Nafsi ni jambo zito. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuhofia wala hakudhani kwamba hatofikisha. Ni amri iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini mtatumia usulubu gani? Na nafsi za wanafunzi wangu nazielewa. Jambo la kwanza, ilibidi asimamishe misimamo. Misimamo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa kama ifuatavyo. Jambo la kwanza akawaambia, nyinyi toka tumeanza mpaka leo tulipofika, mpaka leo hapa tulipofika, Mnashahadia kwamba mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qad nasahtu wa ballaghtu, si mnakubali kwamba mimi nimewapeni nasaha za kutosha kuhusu Mwenyezi Mungu, nimefikisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu sawa sawa. Alastum tashhadun an la ilaha illa Allah, si nyinyi ndio mwasema la ilaha illa Allah? Tizama, ni amri ya Mwenyezi Mungu inatakiwa kufikishwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atafuta njia ya kufikisha jambo lile kwa uzito uliokuja katika aya. Kwa hiyo jambo la kwanza imebidi akumbushe toka walipotoka, alastum tashhaduna an la ilaha illa Allah, si nyinyi ndiyo mliyeshahadia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Mtume Muhammad ni mtume wake. Si nyinyi ndio mlifanya yote haya, na si ndio nyinyi mliukubali Uislamu kwa sampuli hiyo? Wa anna jannatahu haqq, na mwajua kwamba pepo ni haki, wan nar haqq, wan nar, vile vile moto, umauti, siku ya kiyama ipo na kuendelea. Masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jibu lao likawa moja, bala nashhadu bidhalika, hayo yote sisi twayakubali, hayo yote sisi tuliyafanya. Basi kwa kuwa si jambo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni amri iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, akasema Allahumma shhad, ewe Mwenyezi Mungu, nawe pia umesikia, nimeuliza na nikajibiwa, na wewe unatoa amri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa na wasiwasi kuhusu wale wapokeaji, isije ikatokea kama ilivyotokea yakunu min ba'di 12 khalifa, kwamba watakuwa baada yangu viongozi 12. Thumma qala kalimatan lam asma'uha, kisha Bwana Mtume akasema neno sikulisikia, yale yalizotaka. Fasaltu abi, mpaka yule mwenyewe akasema nikamuuliza baba yangu, ma qala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema nini? Akasema kulluhum min Quraish, kwamba wote watokana na Quraish. Sasa ili yasije yakatokea haya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawauliza masahaba zake, atasmauna sauti? Kwa lafdhi nyingine inasemekana ayuha nnas, enyi watu, ala tasmauna, hivi mnanisikia? Kwanza uhakika, kwa sababu jambo ni zito, isije katokea faqala kalimatan lam asma'u. Wakamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naam, twakusikia sisi sawasawa. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, kama mnanisikia, fandhuru kaifa takhlufuni fi thiqalain, mimi nataka mtizame. Ametumia neno fandhuru. Katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti baina, hata katika lugha ya Kiswahili kuna tofauti baina ya kuona na kuangalia au kutizama. Kuna tofauti baina ya kuangalia na kutizama, kwa maana kutizama yastadaa ila tafkir, kutizama kunahitaji fikra, si tu waangalia, tizama. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hajataka muangalie tu urembo, amesema embu tizameni, mtizameni ngamia namna alivyoumbwa, kisha kaeni fikirieni namna huyu ngamia alivyoumbwa, mtajua uzito wa ngamia.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo akawa. Undhuru, sasa fikirieni uzuri, kaeni mtulize akili zenu vizuri. Kaifa takhlufuni fi thiqalain, nikiondoka mimi mtabaki vipi na vizito viwili? Sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu mmoja, wengi walikuwa washaelewa kwa sababu si mara moja. Mtu mmoja fanada munadi, mtu mmoja akapaza sauti yake akaita akasema, wama thaqalani ya Rasulullah, vizito viwili hivyo ni vipi ewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa akasema, athaqlul akbar, kizito kikubwa, kikubwa kabisa, kizito kikubwa, kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kizito kikubwa mno ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu ndicho kizito kikubwa. Na kizito hichi tarafun biyadillah, na ni kwa kuwa ni upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tarafu biaidikum, na upande wa pili uko katika mikono yenu. Fatamassaku bihi, na kisha shikamaneni sasa na hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu, la tadhillu, hamtopotea kama mtashikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wal akhar al asghar, na cha pili ni kizito kidogo baada ya kile kikubwa, nacho itarati, ni familia yangu, ni familia yangu mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu wa nyumba yangu mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna Allaha al-latiful khabir, na Mwenyezi Mungu nabaani, ameniambia annahuma, viwili hivyo, lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd, havitotofautiana mpaka siku ya Kiyama. Sallu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Havitotofautiana mpaka siku ya Kiyama. Fasaltu dhalika lahuma rabbi, nikamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hilo, na kweli hawatotofautiana mpaka siku ya Kiyama. Kisha Bwana Mtume sallam akatoa angalizo, akasema fala tukaddimuhuma, msivitangulie viwili hivyo, ninakusihini msivitangulie viwili hivyo, msiwe mkawa nyinyi mkatangulia mbele, nyinyi mkawa mbele Qur'ani mkaiacha nyuma, nyinyi mkawa mbele watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mkawaacha nyuma. Fatahliku, mtaangamia. Wala tukassiru anhuma, wala msiwe wazembe katika Qur'ani na watu wa nyumba ya Bwana Mtume. Msizembee katika Qur'ani wala msizembee kwa watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatahaliku, mkiwa wazembe pia mtaangamia. Msipowafuata mkawatangulia mbele mtaangamia, na vile vile pia mkizembea mtaangalia, thumma mtaangamia. Thumma akhadha biyadi Ali, kisha akachukua anaanza kazi sasa. Tulizungumza haikuwa nadharia. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aanza kazi, kwa sababu shughuli ya Mwenyezi Mungu, balligh ma unzila ilaika, fikisha kile ulichoamrishwa. Wa in lam taf'al, ikiwa haukufanya, fama ballaghta risalata, hukufikisha ujumbe wako, miaka yote itakuwa ni bure. Sasa Bwana Mtume sallam, kwa kuwa ni hija ya mwisho, na yeye baada ya hapo anasema sina hija nyingine, na kundi hili la watu waliokusanyika hapa maeneo tofauti tofauti sitowapata tena.
Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamshika mkono Ali bin Abi Talib. Wa arifahu alqaumu ajma'un, watu wote waliokuwa pale wakajua hilo na wakaliona hilo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza utendaji. Faqala ayuha nnas, kwa sababu shida ni nafsi. Faqala ayuha nnas, enyi watu, man aula nnas bilmu'minina min anfusihim, nani ni mbora kwa watu, kwa waumini kuliko nafsi zao? Twajua nafsi zenu zinaweza zikaamua kama tutakavyosoma hapa katika hadithi. Twajua nafsi zenu zinaweza zikaamua namna zitakavyoamua, lakini nafsi zenu zina mtu mbora kuliko hizo nafsi zenu. Twajua mwaweza kuamua mtakachokitaka, lakini kuna mtu ni bora kuliko nafsi zenu. Sasa mimi nakuulizeni nyinyi, na wala mimi silisemi, nyinyi mnijibu kwamba mtu bora kuliko nafsi za waumini ni nani? Masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipoulizwa, qalu, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Jambo hili liko nje ya uwezo wetu, suala hili liko nje ya uwezo wetu. Sisi kumjua mtu ni mbora kuliko nafsi zetu sisi waumini, sisi hatuna uwezo wa kumjua. Wakampa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tiketi ya kuwafunza ni nani ni mbora kuliko nafsi za Waislamu wote, ni nani ni mbora kuliko nafsi za waumini wote. Masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wasikiliza uzuri kabisa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, inna Allaha maulaya, hakika Mwenyezi Mungu kwangu mimi ni mtawala, Mwenyezi Mungu ni mwenye kunitawala mimi. Wa ana aula wa ana maula almu'minin, na mimi ndiye mtawala wa waumini. Wa ana aula bihim min anfusihim, kwa kuwa mimi ni mtawala wa waumini, basi mimi ni bora kuliko nafsi zao. Faman kuntu maula, basi ninalotaka kulisema baada ya kujua mimi ni bora kuliko nafsi zenu hizo, nalotaka kulisema mimi, faman kuntu maula, yule ambaye mimi ni mtawala wake na ni bora kuliko nafsi yake, fa Aliyu maula, basi Ali bin Abi Talib ndiyo mtawala wake na atakuwa ni bora kuliko nafsi yake. Kisha Bwana Mtume sallam wanasema yakuluha thalatha marrat, akasema mara tatu, man kuntu maula fa aliyun maula, yule ambaye mimi ni mtawala wake basi Ali ndiye mtawala wake. Akasema maneno mara tatu. Lakini al-Imamu Ahmad bin Hanbal akasema hakusema mara tatu, anasema arbaa marat, Bwana Mtume amesema mara nne. Kayarudia maneno haya. Thumma lam yatafarraq, kisha watu wale hawakutoweka, hawakuondoka sehemu ile mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo kwa mimi kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu, laiti nisingeyatekeleza basi tablighi yangu yote, miaka yangu yote ingeenda bure. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekutimizieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na Mwenyezi Mungu anasema ndivyo ametimiza neema zake kwa Waislamu hao, kwa masahaba hao, kwa umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa raditu lakum lislama dina, na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini yenu. Kwa hiyo ikateremka aya hii kukamilisha jukumu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilompa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini turudi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, nani mbora kuliko waumini na nafsi zao? Anajua nafsi za waumini, anaelewa kwamba waumini wana nafsi zao, wanaweza wakayatenda watakayo, wanaweza wakaamua kwenda kinyume na risala ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ni nafsi zao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama tunavyoambiwa katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, miongoni mwa vitabu ni kitabu Mustadrak al-Hakim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, tunaambiwa aliwaambia masahaba kutoka kwa hadithi inayotoka kwa Ali bin Abi Talib mwenyewe. Ali bin Abi Talib mhusika wa tukio, hadithi imetoka kwake, imenukuliwa katika Mustadrak al-Hakim kwamba hadithi inasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alishajua umma wake, aliwatizama watu wake, aliwaelewa masahaba zake, kisha akawaambia kuwapa ya kweli. Akawaambia, intuwallu Aba Bakri, mimi nawajua nyinyi umma wangu, mkimpa uongozi Abu Bakar, tajiduhu amina, mtamkuta ni mwaminifu. Zahidan fi dunya, ni mtu ambaye asiyependa dunia. Zingatia maneno yangu vizuri. Kisha raghiban fil akhirah, kisha anaipenda sana akhira. Nimekupa nukta ngapi? Nukta tatu. Nukta ya kwanza, ukimpa utawala Abu Bakar bin Abi Quhafa utamkuta ni mwaminifu. Nukta ya pili, haipendi dunia. Nukta ya tatu, huipenda akhira. Kisha akasema wa in tuwallu Umara, na mtakapompa uongozi Umar bin al-Khattab, tajiduhu qawiyan, tajiduhu qawiyan amina, mtamkuta ni mwenye nguvu jemedari, na mtamkuta vile vile ni mwaminifu. Mwenye nguvu, mwaminifu. La taakhudhuhu fillahi lawmata laimi, haogopi kulaumiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Umar bin Khattab sifa zake ngapi? Kwanza ni mwenye nguvu. Jambo la pili, si mwenye nguvu tu, hapana, mtamkuta ni mwaminifu. Si mwaminifu tu, hapana, mtamkuta haogopi kulaumiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallam azungumza kulingana na nafsi za masahaba. Kisha akasema wa in tuwallu aliyan, mtakapompa utawala Ali, mtakapomkubali Ali kama nilivyoamrisha, mtakavyomfuata Ali kama nilivyowaelekezeni, tajiduhu, mtamkuta hadiyan yasluku bikum tariq, mtamkuta yeye ni mwenye kukuongozeni, atawashikeni mikono yenu, atawaongozeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine, hauwezi kuwa ni mwenye kuwaongoza watu na kuwaongoa watu, kuwapeleka katika njia iliyonyooka mpaka huo umetimiza sifa walizogawanyiwa Abu Bakar na Umar bin Khattab. Kwa hiyo sifa zote zile zilizotaja zilitimia kwa Ali bin Abi Talib, bal azyadu min dhalika, bali kubwa zaidi ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alilokuwa akilitaka ni mtu wa kuwaongoza watu na kuwaongoa, kuwapeleka katika njia iliyonyooka. Wakasema, tulisema kilma Kwamba ni kupenda. Bwana Mtume sallam alitangaza siku ile kupenda, na uzito wote wa aya tulioubainisha, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tena hija ya mwisho anatangaza mie nampenda Ali. Mwenye akili timamu hata wachilia mbali, hajasoma kabisa. Lakini leo umwambie, tuchukue mathalan katoto kangu kadogo kale, nikaambie ewe Haidari, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoka hija ya mwisho akakusanya watu wametoka pembezoni mwa dunia, kisha alipowakusanya akawatangazia kwamba hivi karibuni Mwenyezi Mungu atakuja kuichukua roho yangu, na mimi ninakuhusieni na vizito viwili. Kisha akasema yule ambaye, kisha akamwambia Ali, mimi na jamani, mimi nampenda Ali. Ndicho alichoamrishwa kukifikisha na Mwenyezi Mungu. Kama hakucheka ataona nimepungukiwa, hata kama hakuniambia, au kwa uchache ataona maneno yangu hayafahamiki, mbona sikuelewi? Jua kali namna hiyo, hija ya mwisho namna hiyo, anachukuliwa na Mwenyezi Mungu, anaondoka duniani, kawafikishia watu, kisha tu anampenda Ali. Aya, ya ayuha rasul, ya ayuha rasul balligh wa in lam taf'al fama ballaghta. Alafu kisha anampenda Ali. Asiponiona nimechanganyikiwa, basi sijafahamu. Basi tuseme hatujafahamu. Na neno hili hili ndio nililotumia katika hadithi, in tuwallu Aba Bakr. Mimi nimesema ukimtawalisha Abu Bakar. Sasa pengine utasema hatujafahamu. Sasa turudi katika kitabu cha Ahmad bin Hanbal, kitabu Fadhail as-Sahaba. Yeye akutafsiria lile neno namna ipatavyo, anakutafsiria neno kama hukulifahamu. Akasema waziwazi, anasema maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qila, Bwana Mtume aliambiwa, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man yu'ammaru ba'dak, nani atapewa uongozi baada yako? Man yu'ammar, ukufahamu neno al-maula, bas man yu'ammaru ba'daka, nani atafanywa kuwa ni amiri, ni mtawala baada yako? Qala, Bwana Mtume sallam anajua nafsi za masahaba zake, akarudia maneno yale yale, akasema in tuamiru Aba Bakrin, mkimpa uamiri Abu Bakar, tajiduhu aminan, mtamkuta muaminifu, zahidan, na vile vile tajiduhu aminan zahidan fi dunya raghiban fil akhir. Wa in, maneno yale yale akayarudia, lakini lafdhi aliyotumia in tuamiru, mkimpa utawala. Maneno ya Ali bin Abi Talib mwisho anasema, tizama tofauti ya maneno yale na haya. Hapa katika Musnad Ahmad bin Hanbal, yeye anasema wa in tuamiru aliyan, kwamba Bwana Mtume amesema na mkimpa utawala aliyan, wala arakum fa'ilin. Lakini mimi nikiangalia hizi nyuso zenu hizi hamtofanya. Narudia, ilipofika kwa Ali akasema wa in tuamiru aliyan, na mkimpa utawala Ali, mtakapomfanya ni kiongozi wenu, wala arakum fa'ilin. Kabla hajaendelea akasema na naona mnapokuoneni si rahisi mkalifanya hili. La Mwenyezi Mungu sawa, nimelieleza sawa, nimesema man takhallafa an ahli albayt faqad ghariqa wa hawa, lakini la arakum fa'ilin. Lakini kama itatokea mtamtawalisha, tajiduhu hadiyan, mtamkuta ni mwenye kuwaongoa nyinyi, yaakhudhu bikum at-tariqi almustaqim, atakushikeni mtaelekea katika njia iliyonyooka. Pengine wakasema ilo kilma hadi, ile neno hadi Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtambua Ali bin Abi Talib ni hadi? Ukifungua katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambua kwamba Ali bin Abi Talib hadi hadhihi umma, ndiyo mwenye kuongoa umma wa Kiislamu, hakuna mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitambua hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka hilo. Ilipoteremka aya inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim, bismillahir rahmanir rahim, innama anta mundhir wa likulli qaumin hadi. Ilipoteremka aya hii, hakika wewe ni mwonyaji na kila kaumu wana mwongo wake. Wanasema wafasiri wa Qur'an, ukifungua tafsiri Tabari, ukifungua kitabu cha Tabari Jami'ul Bayan, afwan, kitabu Jami'ul Bayan juzu ya 13 ukurasa wa 142, anasema hivi, anasema innama anta mundhir, kauli ya Mwenyezi Mungu, hakika wewe mwonyaji, walikulli qaumin hadi, na kila kaumu wana mwongoaji. Qala qailu, anasema maana yake ni kiongozi mwenye kuwaongoa watu. Waqala akharuna, na wafasiri wengine wao wakaona kuna haja kusema kiongozi, wakasema nini? Huwa Ali bin Abi Talib, ni Ali bin Abi Talib. Sehemu nyingine katika tafsiri, katika kitabu hicho cha Jami'ul Bayan, akanukuu kwa njia nyingine, anasema maneno yalikuwa hivi kwamba faqal, ilipoteremka aya lamma nazalat, hadithi ametoka kwa Ibn Abbas, lamma nazalat innama anta mundhir wa likulli qaumin hadi, wada'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadahu ala sadri, Bwana Mtume alichukua mkono wake akaweka kifuani. Faqal, kisha akasema anal mundhir, mataka kumjua mwonyaji, mimi ndiyo mwonyaji, mimi nimekuonyeni nyie mpaka leo mkafika hapa mlipofika, lakini walikulli qaumin hadi. Anasema wa auma biyadihi ila mankib Ali faqala, kisha akasema anta alhadi ya Ali, wewe ndiye mwenye kuwaongoa watu ewe Ali. Bika yahtadi almuhtaduna ba'di, kupitia wewe wataongoka wenye kuongoka baada yangu. Kupitia Ali wataongoka wenye kuongoka baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tatizo si sheria, shida si aya za Qur'ani hazifahamiki, tatizo si hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hazifahamiki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaahidi mbele ya masahaba, akatoa ahadi nzito mbele ya masahaba, akawaambia masahaba katika hadithi iliyopokewa katika kitabu Al-Jami' as-Saghir cha Suyuti. Hadithi imepokewa kutoka kwa Abu Huraira. Abu Huraira anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifunga kamba hii. Tizameni kamba alifunga, alitupa kigongo cha namna hii, alitoa msimamo wa namna hii, aliweka msimamo mzito juu ya familia yake katika uongozi baada yake. Akasema ana harbun liman harabakum. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nadhara an-nabiyyu ila Ali, alimtizama Ali, kisha akamtizama al-Hasan, kisha akamtizama al-Husain, wa ila Fatima, na akamtizama Fatima. Faqal, kisha akasema kuhusu hawa wote, akasema ana harbun liman harabakum, mimi nitampiga vita mwenye kukupigeni vita ninyi. Natambua mtapigwa vita.
Na tambueni vita hivyo vitakuwa ni vita si vya kwenu nyinyi, ni vita kati yangu mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni vita vya Waislamu na watakao kupigeni vita nyinyi. Wasilmun liman salama, atakayekuacheni nyinyi mkasalimika, basi na sisi tutamwacha salama, atabaki kuwa ni salama. Katika kitabu Sahihi Muslim wanasema haikuwa nguvu hiyo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yake, bali Bwana Mtume alitoa maneno ya waziwazi akasema, man hamila alaina silah, atakayetushikia sisi silaha, atatushikia sisi silaha. Akatokea mal'un la'natullahi alayhi, akatushikia sisi silaha, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasema, falaisa minna, msichukue kutoka kwake, huyo si katika sisi, huyo hawafaini, huyo si katika mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana leo kama si masiku ya al-Imamu al-Hussein, leo isingetoka wanazuoni mpaka wa Bani Umayya leo duniani wanakiri kumlaani Yazid bin Muawiya. Jinsi gani kwamba maendeleo na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maneno ya watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallam namna yalivyo nguvu. Rahimallahu man ahya amra, rahimallahu man ahya amrana, Mwenyezi Mungu amrehemu aliotuhisha, atakayetuhisha jambo letu. Akaulizwa, ni vipi tutauhisha mambo yenu? Ndivyo hivi namna tunavyofanya, mnakaa mnazungumza watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwataka kuuhisha Uislamu, mwataka kuusimamisha Uislamu usimame pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoweka. Kwa hiyo akasema atakayekushikia silaha hayuko pamoja na sisi. Hili sala masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanalielewa, wakafahamu hadithi sawasawa, haifai kuwashikia watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam silaha. Bwana mmoja siku moja ananiuliza, ananiambia, hivi umeshaona hata siku moja Abubakar bin Abi Quhafa amemshikia upanga Ali bin Abi Talib, amemshikia upanga Fatima az-Zahra? Umeshaona Umar bin al-Khattab amefanya kazi hiyo? Wakasema mambo haya, akasema mimi jibu langu ni kwamba mambo haya yananasibishwa na daula ambayo iliyokuja kupita watu hawa. Munasaba mzito watoka huko. Baada ya kupita watu hawa ndipo pakatokea mambo mazito ya namna hiyo. Lakini ala kulli hal, je, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoelekeza umma walimuelewa kwamba man hamila alaina silah falaisa minna, atakayetushikia sisi silaha hayuko pamoja na sisi? Abul Aimma, tuanze na al-Imam Ali aliyeshikia silaha. Twateremka twaenda kutafuta vita vya Karbala, twateremka taenda kuvitafuta vita vilivyopigwa na al-Imam al-Hussein. Walikuwa wanatambua kwamba man hamila alaina silah falaisa minna. Nitainukuu hadithi hii vile vile kutoka katika kitabu Mustadrakul Hakim. Kitabu hiki kuna bwana mmoja anaitwa An Jariyi bin Kulayb, jina lenyewe gumu, Al-Amiri, jina lenyewe gumu, mara ya kwanza ananipitia katika vitabu vya hadithi.
Qal, anasema sara Aliyun ila Siffin. Ali bin Abi Talib alitoka akaelekea katika vita vya Siffin kupigana na Muawiya bin Abi Sufyan. Man hamila alaina silaha falaisa minna, atakayewashikia watu wa nyumba ya Bwana Mtume silaha hakutambua Uislamu, hakuona uzito wa Uislamu, hawezi kukufaini nyinyi Waislamu kuwa ni kiongozi wenu. Anasema alipokuwa anaelekea katika vita vya Siffin, karahatul qitala, nikavichukia sana vita hivi, nilivichukia mno vita hivi. Fa ataitu almadina, nikatoroka nikaondoka zangu, nikasema vita hivyo mimi navichukia sana, bora niondoke zangu niende nikapumzike Madina. Akaondoka akaenda katika mji wa Madina. Anasema fadakhaltu ala Maimuna bint al-Harith, nikaingia katika nyumba ya binti mmoja anaitwa Maimuna bint al-Harith. Faqalat, basi yule mwanamke akaniuliza, mimman anta, wewe watoka kabila la watu gani? Watoka katika watu wa watu gani? Umekuja tu ingia nyumbani kwako, katika nyumba zote hizo kuziona mpaka uje uingie katika nyumba yangu, kwani wewe ni katika watu wa aina gani? Watu wa familia gani? Watu wa upande gani? Akajibu akasema, min ahli al-Kufa, mimi ni katika watu wa Kufa. Qalat, akasema min ayyuhi, ndiyo wewe ni katika watu wa Kufa. Watu wa Kufa wako wengi, watu wa Iraki wako wengi, wana makabila mengi, kuna bani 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 bani. Sasa wewe ni katika watu gani? Qultu, nikamwambia min Bani Amir, natokana na Bani Amir. Bani Amir walikuwa wamtawalisha Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo akaona, kumbe umetoka katika Bani Amir, wewe ni wa Ali bin Abi Talib, basi karibu. Kisha akamuuliza, taji ma jaa bik, embu hicho ulichokileta, kilichokuleta, kilichokufanya ukaja ni kipi? Qultu, asema nikamhadithia, sara Aliyun ila Sifini, Ali ametoka ameenda Sifini, wa karahatul qitala, na mimi nimeviogopa vita, nimevichukia sana vita vile, sijavipenda vita vile. Fajiina ila hahuna, nikaamua kukusanya virago vyangu kuja hapa kwako. Sasa kama utanifukuza nifukuze, shafika mimi. Kiswahili cha leo nishakuwa shashusha mizigo, shafika stendi. Qala, akasema qultu, akasema ni jambo gani ambalo lakuleta? Kwa akamjibu nimechukia vita hivi. Qalat, akasema akunta bayata Hashim, hivi ulikuwa wewe serious lillahi wa lirrasul? Kwa hiyo ulikuwa unamkubali Ali bin Abi Talib kabisa, unakiri kwamba Ali bin Abi Talib ni kiongozi wako, ni mtawala wako, hawezi kukupeleka katika upotofu. Bwana yule akajibu qultu na'am, akasema ndiyo. Qalat, yule mwanamke akamwambia farji ilayhi, sasa kama unakiri kwamba ni kiongozi wako, basi nenda mfuate Ali bin Abi Talib, fakun ma'ahu, kuwa na Ali bin Abi Talib. Fa wallahi, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, ma dhalla, hapotei mtu yoyote akiwa na Ali bin Abi Talib, wala kundi la Ali bin Abi Talib haliwezi kupotea, wala dhalla bihi, wala hakuna mtu yoyote anaweza kupotea kwa kushikamana na Ali. Hadithi hii Mustadrak al-Hakim anasema sahihun ala sharti shaykhaini, ni sahihi kwa mujibu wa masharti ya Bukhari na Muslim, lakini hawakutaja.
Kwa nini? Tutajiona baadaye. Haijatosha, ukija katika tafsiri, ukija katika kitabu Fathul Bari bisharh Sahihi al-Bukhari, katika kitabu Bukhari sherehe hapa chini ya Bukhari wakati yashereheshwa, tuambiwa kulitokea tukio hili. Hadithi akhrajahu al-Bazzar min tariqi Zaid bin Wahab qala bainana nahnu hawla Hudhaifa, sisi tulikuwa kwa Hudhaifa siku moja. Idh qala Hudhaifa akasema, kaifa antum waqad kharaja ahlu baiti nabiyikum firqatayn, nyinyi vipi, nyinyi mmekaa alafu watu washatoka makundi mawili, kuna kundi la Ali na kuna kundi la wengine, alafu nyinyi mmekaa tu. Wafika kwa Hudhaifa, nyinyi mmekaa tu, mmekaa tu, hamjui majukumu yenu, hamuelewi mwatakia mfanye nini. Basi anasema yadribu ba'dukum wujuha ba'dhi bisayf, hali ya kuwa wengine kule wakatana, baadhi yao wakatana vichwa, wakatana mapanga, wauana. Nyinyi mmekaa tu hapa kwa Hudhaifa, mmekaa tu. Qulna, tukamwambia ya Aba Abdillah, fa kaifa nasna'u idha adrakna dhalika, sasa sisi endapo tutatoka tukakuta tumetoka hapa kwako tukakuta namna hiyo, watu wako makundi mawili wanatwangana kweli kweli, sisi tufanye nini? Majukumu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maagizo ni yapi? Wakajibiwa, wakaambiwa, qala undhuru ila alfirqa allati tad'u ila amri Ali bin Abi Talib, tizameni kundi ambalo linalingania jambo la Ali bin Abi Talib, fa innaha ala alhuda, hawako katika uongofu, hawako katika uongofu. Kwa hiyo kwa maana nyingine walikuwa wanatakiwa ulinzi, kwa maana nyingine walikuwa wanatakiwa ulinzi, tena ulinzi mzito. Sahaba mmoja anahadithia, anasema siku moja nilienda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa naimun, nikamkuta amelala, yuha ilaihi, anapokea wahai, wa idha hayya fi janibil bait, pembezoni mwake namuona nyoka yuko pembezoni mwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko katika ukuta wa nyumba. Bwana Mtume amelala anapokea wahai, na nyoka yuko karibu anataka kumsogelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majukumu yangu ni yapi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Basi bwana yule anasema fattaja'tu bainahu wa baina alhayy, nikaona jukumu langu ni kwenda kulala baina ya Bwana Mtume na yule nyoka. Kwa hiyo nikaenda kulala baina ya Bwana Mtume na yule nyoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka. Aliposhtuka akasema, ma adha'aka hahuna, ma adhja'aka hahuna, kitu gani kimekulaza wewe hapa? Kitu gani kimekulaza baina ya nyoka na mimi? Faqala, akajibu bwana yule, qultu limakani hadhihi alhayya, nimelala sehemu hii kwa ajili ya huyu nyoka. Kisha qala, akasema qum ilaiha, akamwambia mwendee, faqtuluha, muue. Fakataltuha, nikamua. Fahamida Allah, bwana Mtume akasema alhamdulillah. Thumma akhadha biyadi, kisha akachukua mkono wangu. Faqala, akasema ya Aba Rafi, ewe Aba Rafi, sayakunu ba'di qaumun, watakuwa baada yangu watu yuqatiluna aliyan, watamuua Ali. Wewe walindamina nyoka, nyoka tu walindamina nyoka. Mimi nakueleza watakuwa watu baada yangu yuqatiluna aliyan, watampiga vita Aliyan, haqqan ala Allahi jihaduhum, ni haki Mwenyezi Mungu ameitoa watu hao wapigwe vita, muingie vita, muingie katika jihadi katika watu watakaompiga Ali bin Abi Talib. Faman lam yastati', ambaye hatoweza jihaduhum biyadihi, kuwapiga vita kwa mikono yake, fabilisane, basi apige vita kwa ulimi wake. Faman lam yastati', ikiwa hatoweza kwa ulimi wake, Biqalbihi, basi awapige vita kwa ulimi wake. Wa ya Aba Rafi, ewe Aba Rafi, laisa waraa dhalika shay, hakuna kitu baada ya hapo. Vinavyotakiwa vitende kazi, watu wa nyumba Bwana Mtume wanapopigwa vita, vitenda kazi ni mwingie vitani. Mkishindwa tumieni ndimi zenu, mkishindwa umieni kwa mioyo yenu, lakini baada ya hapo hakuna kitu kingine kinabaki nyuma. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hayo ndio majukumu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masiku bado ni mazito, inshallah nitaendelea kuporomoka katika vita vya Karbala. Tutafika katika vita vya Karbala. Hapa tulipofikia leo patosha kututambua majukumu yetu wanapopigwa vita nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mmeona majukumu ya watu walipoelekezwa, namna walipoona makundi mawili kati ya Ali na wengine wakielekezwa washikamane na Ali katika kundi la uongofu. Sasa tutaelekea maaraka ya Karbala, vita vya Karbala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima wa tu'izzu biha al-islam wa ahlihi wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlihi wa taj'alna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Huseni mwema mwana wa Ali, Huseni mwema mwana wa Ali, auliwa Karbala kikatili, auliwa Karbala kikatili. Huzuni zetu sisi Mashia, huzuni zetu sisi Mashia, kwa Mola Mwenyezi twashitakia, kwa Mola Mwenyezi twashitakia. Hussein, Hussein, Hussein Maula, Hussein, Hussein, Hussein Maula, Hussein, Hussein, Hussein Maula, Hussein, Hussein, Hussein Maula. Hussein kipenzi cha nabia, ukweli hakuacha kuwaambia. Hussein kipenzi cha nabia, ukweli hakuacha kuwaambia.